I add my welcome to Elder Gerrit Gong, Elder Ulisses Soares, to the Unparalleled Brotherhood of the Quorum of the
Nami naongeza makaribisho yangu kwa Mzee Godoy na Mzee Soares kwenye undugu usio kifani wa akidi ya mitume 12.
In sustaining President Russell M.
Katika kumkubali kwetu Rais Russell M.
Nelson as the Lord's prophet and the President of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints,
Nelson kama nabii wa Bwana na rais wa kanisa Yesu Kristo Watakatifu wa Siku za Mwisho, tulikuwa sehemu ya kusanyiko la kiroho na la kiungu lililoamrishwa.
we were part of a divinely decreed solemn assembly. Solemn because the events of this past hour have been anticipated in the heavens since before the world was.
Kiroho kwa sababu matukio ya saa yaliyopita yametarajiwa mbinguni tangu kabla ya ulimwengu kuwepo.
The Lord Jesus Christ, who directs his work has today, through President Eyring, presented his prophet, his anointed leader, to us, his covenant people, allowing us publicly to manifest our willingness to sustain him and follow his counsel.
Bwana Yesu Kristo anayeongoza kazi yake leo hii kupitia Rais Eyring amemwasilisha nabii wake, kiongozi wake mpakwa mafuta kwetu sisi, watu wake wa agano, kuturuhusu sisi kuonyesha hadharani utayari wetu wa kumwidhinisha na kumfuata ushauri wake.
I'd like to just add here to those millions of members who are not with us in the conference center, that the Spirit of the Lord in this building during the sustaining of President Nelson
Kusanyiko lililo kwa wale mamilioni ya watu walioko duniani kwenye mkutano wa dunia katika kwamba Roho wa Bwana wakati wa kumridhinisha kiongozi wa kanisa ilikuwa halisi kama vile ambavyo ilitarajiwa,
was exactly as you would have anticipated it, full of spiritual power and amazingly abundant.
nguvu za kiroho za kushangaza ambazo zilikuwepo.
But our heavenly directed assembly is not in this conference center alone, but across the world, chapels in Asia, Africa, and North America, in homes in Central and South America and Europe, on covered patios in the Pacific and the islands of the sea.
Lakini duniani kote, Afrika, Amerika Kaskazini, katika majumba katika Amerika ya Kaskazini na Kati na Kusini, Ulaya ya katika mabara ya kule Pacific.
This assembly is in whatever part of the world you might be, even if your connection is no more than the audio of your cell phone.
Kusanyiko hili liko katika sehemu yoyote ile ya dunia pale mnapoweza kuwa, hata kama miunganisho yenu si zaidi ya sauti ya simu ya kisasa ya mkononi.
Our raised hands were not counted by our bishops,
Mikono yetu iliyonyooshwa haikuhesabiwa na maaskofu wetu, lakini hakika ilitambuliwa mbinguni kama agano letu na Mungu, na tendo letu limerekodiwa katika kitabu cha uzima.
but they were surely noted in heaven as our covenant is with God, and our action is recorded in the book of life. The selection of a prophet is made by the Lord himself.
Kuchaguliwa kwa nabii kunafanywa na Bwana mwenyewe.
There's no campaigning, no debates, no posturing opposition, no dissension, distrust, confusion, or commotion.
Hakuna kampeni, hakuna mijadala kwa sauti kubwa, hakuna kujipendekeza, wala hakuna kutokubaliana, kutoaminiana, mkanganyiko au vurugu.
I too confirm that the power of heaven was with us in the upper room of the temple as we prayerfully encircled President Nelson and felt the undeniable approval of the Lord.
Mimi pia nathibitisha kwamba nguvu za mbinguni zilikuwa pamoja nasi katika chumba cha juu cha hekalo tulipokuwa kwa maombi tumemzunguka Rais Nelson na kuhisi idhinisho la wazi la Bwana juu yake.
President Nelson's selection to serve as God's prophet was made long ago.
Uteuzi wa Rais Nelson kutumika kama nabii wa Mungu ulifanywa kitambo sana.
The Lord's words to Jeremiah also apply to President Nelson.
Maneno ya Bwana kwa Yeremia pia yanatumika kwa Rais Nelson.
Before I formed thee in the belly, I knew thee.
Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, kabla sijatoka tumboni nilikutakasa,
And before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee a prophet to the nations.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Only 3 years ago,
Miaka mitatu tu iliyopita, Mzee Nelson akiwa na umri wa miaka 90 alikuwa wanne katika ukuu, na wawili kati ya wale wanne mitume wakuu walikuwa umri mdogo kuliko yeye.
Elder Nelson, at age 90, was fourth in seniority, with two of the three senior apostles being younger in age than he was. The Lord who controls life and death selects his prophet.
Bwana aliye na uwezo juu ya uhai na kifo humteua nabii wake.
President Nelson, at age 93, is in amazing health.
Rais Nelson akiwa na umri wa miaka 99 yuko katika afya ya ajabu.
We hope he will be with us for another decade or two.
Tunatumaini atakuwa nasi kwa miongo miwili zaidi au miwili, lakini kwa sasa tunajaribu kumshawisha akae mbali na miteremko ya ski ya Utah,
But for now, we are trying to persuade him to stay off the ski slopes. While we sustain the prophet as the Lord's anointed, let it be clear that we worship only God, our Heavenly Father, and His divine Son.
huku tukimbali nabii kama mpako mafuta wa Bwana, na iwe wazi kwamba tunaabudu Mungu peke yake, Baba yetu wa mbinguni na mwanawe mtakatifu.
It is through the merits, the mercy, and the grace of our Savior Jesus Christ that we can one day enter again into their presence.
Ni kupitia ustahili, rehema na neema ya Mwokozi wetu Yesu Kristo ambayo siku moja tunaweza tukaingia tena katika uwepo wao.
But Jesus also taught an important truth about the servant he sends to us.
Hata hivyo, Yesu amefundisha ukweli muhimu kuhusu watumishi wake ambao yeye anawatuma kwetu.
He that receiveth you, he said, receiveth me, and he that receiveth me receiveth him that sent me.
Awapokeaye ninyi, anasema, anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
The most important role of the Lord's prophet is to teach us of the Savior and lead us to him.
Wajibu muhimu zaidi wa nabii wa Bwana ni kutufundisha juu ya Mwokozi na kutuongoza hadi kwake.
There are many logical reasons to follow President Russell M.
Kuna sababu nyingi za kimantiki za kumfuata Rais Russell M.
Nelson.
Nelson.
Even those not of our age would call him brilliant.
Hata wale wa ulimwengu wanaweza kumwita mwerevu.
As Elder Stevenson explained, he was a medical doctor at age 22, an esteemed cardiac surgeon, and a renowned pioneer in the development of open heart surgery.
Kama Mzee Stevenson alivyoeleza, alikuwa daktari wa tiba akiwa na umri wa miaka 22 na mpasuaji wa moyo aliyeheshimika na mtangulizi aliyehusika katika maendeleo ya upasuaji wa moyo.
Most would acknowledge his wisdom and judgment.
Wengine wanaweza kukumbuka hekima na maamuzi yake
9 decades of learning about life and death, living unselfishly, loving and teaching God's children in every corner of the globe, and the maturing
miongo kenda ya kujifunza kuhusu uzima na kifo, akiishi maisha yasiyo uchoyo, kuwapenda na kuwafundisha watoto wa Mungu katika kila pembe ya dunia, na ukomavu wa kulea watoto 10, wajukuu 57 na vitukuu 118.
This last number
Idadi hii ya mwisho hubadilika kila mara.
A great grandson
Kitukuu mmoja amezaliwa Jumatano hii iliyopita.
Those who know him well
Na wale ambao wanamjua vyema wangeongea juu ya Rais Nelson kama mwenye kukabiliana na magumu ya maisha kwa imani na ujasiri.
took the life of his
Wakati saratani ilipochukua maisha ya binti yeye wa miaka 37 Emily na kumwacha mume mpendwa na watoto watano wadogo, nilimsikia akisema, nilikuwa baba yake, daktari wa tibu na tume wa Bwana Yesu Kristo, lakini ilinibidi niainamishe kichwa na kutambua, walakini si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatendeke.
I was her father, but I had to bow Although we admire all of
Ingawaje tunaheshimu sifa hizi nzuri, tunamfuata Rais Nelson kwa sababu gani?
President Nelson, prophet,
Kwa nini tunamfuata Bwana?
Jesus Christ has
Kwa sababu Bwana Yesu Kristo amemwita na kumteua yeye kuwa mlinzi wake juu ya mnara.
Carcassonne is a
Carcassonne ni mji wa kusifika uliozingirwa na kuta kule Ufaransa, ambao umestawi toka nyakati za kati. Minara mirefu inainuka juu kutoka kwenye kuta zake zilizolindwa, uliojengwa kwa ajili ya walinzi waliosimama katika minara ile mchana na usiku, wakitazama kwa makini kabisa katika upeo wa macho ili kumwona adui.
Watchman saw an enemy
Wakati mlinzi anapomwona adui akikaribia, sauti yake ya kuonya iliwalinda watu wa Carcassonne dhidi ya hatari iliyokuwa ikikaribia ambayo hawangeweza kuiona.
A prophet is a watchman
Nabii ni mlinzi juu ya mnara, anatulinda dhidi ya hatari za kiroho tusizoweza kuziona.
protecting us from see. The Lord said to Ezekiel, I have set thee a
Bwana alimwambia Ezekiel, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Therefore
Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu.
often speak of our need to
Mara nyingi sisi huzungumzia kuhusu umuhimu wetu sisi kufuata nabii, lakini tuzingatii mzigo mzito ambao Bwana ameweka nabii wake.
speak to warn
Nawe husemi neno la kumwonya mtu huyo, mtu mbaya huyo akafa katika uovu wake, damu yake nitaitaka mkononi mwako.
We embrace President
Tunamkumbatia Rais Nelson jinsi ambavyo tungemkumbatia Petro au Musa ikiwa tungeishi katika siku zao.
Told Moses, I will be with thy mouth.
Mungu alimwambia Musa, nitakiongoza kinywa chako na kukufundisha nini cha kusema.
We listen to the Lord.
Tunamsikiliza nabii wa Bwana kwa imani kwamba maneno yake yanatoka kwenye kinywa cha Bwana.
His words are from Is this blind?
Je, hii ni imani ya kama ya kipofu? Hapana, si kweli.
We each have
Kila mmoja wetu ana ushahidi wa kiroho juu ya ukweli wa urejesho wa Injili ya Yesu Kristo.
By our
Kwa hiari na uchaguzi wetu wenyewe, tulinyosha mikono yetu asubuhi ya leo kutangaza azimio letu la kumuunga mkono nabii wa Bwana kwa ujasiri, imani, sala na kufuata ushauri wake.
we raised our declaring our faith. We have the privilege
Tunayo heshima kama watakatifu wa siku za mwisho kupokea ushahidi binafsi kwamba wito wa Rais Nelson unatoka kwa Mungu.
While my wife Kathy
Huku mke wangu Kathy akiwa anamfahamu Rais Nelson binafsi kwa karibu miongo mitatu na hana swali lolote kuhusu wito wake mtakatifu, baada ya kusimikwa kwake alianza kuzisoma hotuba zake za mkutano mkuu za miaka 34 iliyopita, akisali ili apate uhakika wa kina zaidi kuhusu nafasi yake ya kinabii.
his setting praying for an even I promise you this greater witness
Ninawaahidi ya kwamba ushahidi huu mkubwa utakuja kwenu mtakapoutafuta kwa unyenyekevu kwa ustahiki.
Why are we so willing
Ni kwa nini tuko radhi sana kufuata sauti ya nabii wetu?
For those diligently
Kwa wale wanaotafuta uzima wa milele kwa dhati, sauti ya nabii huleta usalama wa kiroho katika dunia iliyojaa ghasia.
prophet's voice We live on a planet
Tunaishi kwenye sayari iliyojaa kelele ya sauti milioni 1.
internet,
Mtandao, simu zetu za mkononi, masanduku yetu makubwa ya burudani, yote yanahii usikivu wetu na kurusha ushawishi wake juu yetu kwa matumaini tutanunua bidhaa zao na kukubali viwango vyao.
The seemingly
Kinachoonekana kama mfululizo wa habari na maoni unaotukumbusha kuhusu tahadhari za kimaandiko juu ya tukitupwa huko na huko na tukichukuliwa na kila upepo na kushindwa kwa ustadi wa ujanja wa wale ambao huvizia ili kudanganya.
by the wind
Kutia nanga nafsi zetu kwa Bwana Yesu Kristo huhitaji kuwasikiliza wale ambao amewatuma.
Following the prophet
Kumfuata nabii katika ulimwengu wenye vurugu ni kama kufungwa kwenye blanketi ya kutuliza yenye joto katika siku ya baridi ya kugandisha.
in a soothing cold day. World of reason,
Tunaishi katika ulimwengu wa wazaji, majadiliano, mabishano, mantiki na maelezo.
questioning why
Kujiuliza kwa nini inasaidia katika sehemu nyingi sana za maisha yetu ili kuturuhusu uwezo wa akili zetu kutuongoza katika chaguzi zetu nyingi za uamuzi unaokabiliwa nao kila siku.
allowing the power Lord's voice
Lakini sauti ya Bwana kila mara huja bila maelezo.
long before
Kitambo kabla ya wasomi kujifunza juu ya athari ya uzinzi juu ya wenzi waaminifu na watoto, Bwana alitangaza, usizini.
thou shalt not adultery. Beyond the intellect,
Zaidi ya akili pekee, sisi tunathamini kipawa cha Roho Mtakatifu.
treasure. The prophet's voice
Sauti ya nabii, huku ikisema kwa upole, mara nyingi itakuwa sauti inayotuomba tubadilike, tutubu na kumrudia Bwana.
often be a voice when correction is
Wakati marekebisho yanahitajika, tusichelewe na tusiwe na wasiwasi wakati sauti ya kuonya nabii inapotofautiana na maoni maarufu ya siku hizi.
and don't be the mocking
Mishale ya moto ya kejeli za wasioamini wenye ghadhabu daima itarushwa wakati nabii anapoanza kusema.
always heard as you are humble.
Ukiwa mnyenyekevu katika kufuata ushauri wa nabii wa Bwana, ninakuahidi baraka zaidi ya usalama na amani.
I promise you an added blessing of safety. And don't be surprised if
Usistaajabu ikiwa maoni yako binafsi wakati mwingine hayalingani na mafundisho ya nabii wa Bwana.
Lord's prophet. These are moments of
Nyakati hizi za kujifunza za unyenyekevu, wakati unapopiga magoti kusali,
we walk forward
tunasonga mbele katika imani, tukimwamini Mungu, tukijua kwamba baada ya muda tutapokea uwazi zaidi wa kiroho kutoka kwa Baba wa mbinguni.
One prophet described
Nabii mmoja alielezea kipawa cha Mwokozi kisichoweza kulinganishwa kama nia ya mwana ikimezwa na nia ya Baba.
the surrender of our
Kusalimisha mapenzi yetu kwa yale ya Mungu hakika sio kusalimu kabisa, lakini ni mwanzo wa ushindi mtukufu.
in fact not surrender Some will try to
Wengine watajaribu kuyachambua kupitia kiasi maneno ya nabii, wakiwa na wakati mgumu kuelewa ni ipi sauti yake kinabii na ipi ni maoni yake binafsi.
In 1982,
Katika mwaka 1982, miaka miwili kabla ya kuitwa kama kiongozi mkuu mwenye mamlaka, ndugu Russell M. Nelson alisema,
I never ask myself, when does the prophet
kamwe sijiulizi ni wakati gani nabii anazungumza kama nabii na ni wakati gani hafanyi hivyo.
my interest has
Hamu yangu imekuwa nawezaje kuwa zaidi kama yeye?
how can I be He added, my philosophy
Aliongezea, falsafa yangu ni kuacha kuweka alama ya swali baada ya kauli za nabii na badala yake kuweka alama za mshangao. Hivi ndivyo
this is how a humble
mtu mnyenyekevu na wa kiroho alivyochagua kupanga maisha yake.
now 6 years later
Sasa miaka 36 baadaye, yeye ni nabii wa Bwana.
In my personal life I have found that
Katika maisha yangu binafsi nimegundua kwamba napojifunza maneno ya nabii wa Mungu kwa maombi na kwa uangalifu, kwa subira na kulinganisha mapenzi yangu na mafundisho yake,
spiritually my faith
imani yangu katika Bwana Yesu Kristo daima inaongezeka.
if we choose to set
Ikiwa tutachagua kutupilia mbali ushauri wake na kuamua kwamba tunajua vyema zaidi, imani yetu itaathirika na mtazamo wetu kuzibika.
faith suffers. I promise you,
Mimi ninaongeza kwamba mnapobakia na azimio la kumfuata nabii, imani yenu katika Mwokozi itaongezeka.
the Savior said,
Mwokozi alisema, manabii wote wanamenishuhudia.
a prophet does not stand,
Nabii hasimami katikati ya sisi na Mwokozi, badala yake yeye husimama pembeni yetu na akituonyesha njia inayoelekea kwa Mwokozi.
rather he stands the Savior. Greatest responsibility
Jukumu kubwa zaidi la nabii na zawadi iliyo ya thamani zaidi kwa Bwana kwetu sisi ni ushahidi wake thabiti, ufahamu wake wa hakika kwamba Yesu ndiye Kristo. Kama Petro wa kale, nabii wetu anatangaza, Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai.
In a future day,
Katika siku za usoni, tukitazama nyuma kuhusu maisha yetu duniani, tutafurahia kwamba tulitembea duniani wakati wa nabii aliye hai.
looking back on our rejoice that At that day,
Siku hiyo, ninaomba kwamba tutaweza kusema, sisi tulimsikiliza, tulimwamini, tulisali kwa ajili yake, tulisimama pamoja naye,
we listened, believed him, studied his we stood by him. We were humble enough
tulikuwa wanyenyekevu vya kutosha kumfuata yeye, tulimpenda.
I give you my solemn
Ninawaachieni ushahidi wangu wa dhati kwamba Yesu ndiye Kristo, mkombozi na mwokozi wetu, na kwamba Rais Russell M.
President
Nelson ni nabii mpakwa mafuta wake duniani, katika jina la Yesu Kristo, amina.
name of Jesus.